Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, watu zaidi ya milioni 17.9 walifariki mwaka 2019 kutokana na magonjwa ya moyo na mishipa, vikichukua asilimia 32 ya vifo vyote ulimwenguni, ambapo kati ya vifo hivyo asilimia zaidi ya 85 vilisababishwa na magonjwa ya mshtuko wa moyo na kiharusi, huku zaidi ya robo tatu ya vifo hivi hutokezea katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati. Tuangazie uelewa wa jamii kuhusiana na magonjwa haya ya moyo. Je, unapoambiwa magonjwa ya moyo unafahamu nini?
Kwa kweli sijui bana.
Magonjwa ya moyo sielewi.
Kiufupi mimi nasikia ni mzunguko wa damu tu.
Unasababishwa na ukosefu wa vyakula au wengine husababishwa na mtoto pengine anazaliwa kaanguka chini kwa mchanga, iko affect ndio hiyo.
Unajua tatizo kwamba kujua kwamba tatizo la maradhi ya moyo inategemeana kwamba mtu jinsi gani ameumwa, lakini kwa sababu kama mimi sijawahi kuumwa, siwezi kujua kwamba maradhi ya moyo yanakuwaje.
Ugonjwa wa moyo da bwana ni maradhi kama maradhi mengine tu.
Masuala ya ugonjwa wa moyo. Ugonjwa unakuja na kama na pressure. Umeona, labda inawezekana kwamba labda mavakula unaotumia.
Kiufupi, magonjwa ya moyo bwana ni magonjwa ambayo yanasababishwa na vitu kama hivi sisi wabonge hivi, ina maana tunakula mifutafuta hiyo mingi.
Ukasababishwa na mafuta mwingi kujaa mwilini au damu chafu au ubaridi ukiwa mwingi mwilini, yaani ukitumia vinywaji vingi sana vya baridi.
Hayo ndio baadhi ya maoni ya wakazi wa Zanzibar ambao tumefanikiwa kuzungumza nao kuhusiana na swala hili la maradhi ya moyo. Maradhi ya moyo yameendelea kuathiri mamia kwa maelfu ya watu katika kila uchao, lakini magonjwa haya yanaweza kuzuilika kwa kukabiliana na mitindo mibovu ya maisha ambayo tumeendelea kuwa nao, ikiwemo kuacha matumizi ya pombe, matumizi ya sigara, kufanya mazoezi pamoja na kuzingatia ushauri wa wataalamu katika suala zima la lishe ama mlo. Licha ya tatizo hili kuzidi kuendelea kuathiri mamia ya watu, bado suala la kugundulika kwa watu wanaoishi na tatizo hili imekuwa ni kitendawili.